Kindiki alipita na dem ya Riggy G.
Jamani, hizo ni gani umeanza asubuhi na mapema?
DJ, weka kitu DJ. Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Kindiki alipita na dem Kindiki.
Ati Kindiki alikula demu ya Riggy G. Hivyo ndivyo umeamua kusema seriously? DJ mzima unacheza hiyo ngoma kwa club. In fact hiyo ngoma itakuja kushika sana kwa club because watu watakuwa zile ati Kindiki alifanya nini? Aligonga. Tuache hizo. Watu wa Mlima, ati unasema mligongewa na sio mayai. Sio mimi nilisema, ni nyinyi mmetengeneza hiyo clip. And talking of Rigathi Gachagua, by the way, nimeona majuzi Wamuchomba ameenda pale NTV podcast akaanza kusema sijui aliongea kwa ukweli fulani, najua iliuma watu fulani because alisema Riggy G ameshakubalika pale mlimani, anafaa sasa atoke, aache kukua kampeni zake ziko pale mlimani, aanze sasa kutoka nje ili apate na viongozi wengine. You know one thing about this, it's a very good information, but I know it's a pain in the ass. Ni uchungu kwa haga sana kwa watu wengine because hawataki kusikia Riggy G akiitwa tribal kingpin. But the thing about siasa is this: huwezi succeed kwa siasa from one region block. Huwezi. Lazima uende place zingine, muungane na Wakisii, muungane na Wakale, muungane na Wajadhe, muungane na Wapwani, Wasomali. Enda utafute mapartners Riggy G, by the way. That is a very good thing. Hapo Wamuchomba, hapo alifikiria kama wanaume wangapi? You know wanasemanga Wamuchomba is the only man from the mountain, and the sarcasm of it is Wamuchomba ni mwanadada. But a lot of time she is always light. Riggy G, usishinde Wamunyoro all this particular time, sijui because ushawekwa kabaridi na kauoga. We definitely know that you have the power ya kuleta haka kajamaa kutoka Sugoi ukaeke chini pop up. Yani 2027 ukaeke chini pop up. Lakini huwezi succeed ukiwa kivyako. Go out, partner na Wakamba. At least usikize hata Wakamba wanasema nini. Enda usikie Wabaruya wanasema nini. Enda usikie Wajadhe wanasema nini. Wajaka, Wakale, kila mtu enda usikilize kila mtu usikie wanasema nini. And ukishasikiza hao wote, go back, panga agenda, mchague kiongozi ambaye mtasupport 2027, mwanze campaign mapema. But saa hii ukianza sasa kukaa hivyo na usha win the mountain, watu wataona ai, ni kama ule jamaa ule hamalizi, ni kuna kakitu aka add up. Watu waanze kukutoka Rigathi Gachagua jamani. And this is the moment because everyone want to do a revenge, even Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anataka ku revenge kwa wale viongozi ambao walipiga kura wakamtoa. That is the biggest mission of Rigathi Gachagua coming 2027. Anataka kuprove a point that William Samoei Ruto, without the mountain votes, you are not going anywhere. Which is a very good thing. In fact, kila mtu, si kila mtu, let us be honest about this. Majority of us doesn't want anything to do with William Samoei Ruto. Kila mtu amechoka na yeye. Kila mtu amechoka na yeye. Na ndio maana unaona kila mtu associated to William Samoei Ruto. We don't care who you are, but kila mtu anaona ai. Wakati baba alijoin ile side unasikia watu wakisema ai, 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 ai. Kila mtu hataki kuwa associated with William Samoei Ruto because amemess this particular country and hata kumess sio mbaya, Kama kuambilia watu kitu alafu ukose kutimiza. Upaint watu wengine waonyeshe kama wanakuanga watu wabaya, wanakaa kama watu evil. But the real truth is you are the only evil person. Sijui kama tunaelewana. William, wacha tuende on to context. William Samoei Ruto wakati alikuwa anafanya campaign aliambilia watu hata vijana mambo mengi sana. Wakati aliingia pale anabomoanisha kila kitu. Akiona kitu ambacho kilikuwa kinaenda kusupport vijana anakitoa, kinawekwa nje everywhere. And that is a very big problem, a very big one. And Ruto, you should be careful about that. You should be so much careful about that, because you have messed this particular country vibaya. Saa hii tuko vibaya, economy inafanya vibaya, biashara zinafanya vibaya. Na ni juu wewe ulikuja ukaambia Wakenya tutatengeneza hii mambo yote, kila kitu itakuwa sawa, kutoka chini kwenda juu, mambo yatakuwa mazuri mazuri. Alafu the only thing tunaonanga ukilaunch ni transformer pale Bungoma. Hiyo kitu huanga inaniudhi. Mnasemanga tusikue personal, but sitawahi sahau hii that kiongozi mzima wa taifa amekuwa accompanied by the majority leader, minority leader, a lot of bunch of these MPs, women reps, governors, his own deputy, opposition leaders wote wako pale na wameenda kulaunch transformer pale Bungoma. Kufanya hivi, walikuwa wamefly in Bungoma kwenda kulaunch transformer. Hiyo kitu sitawahi sahau. Badala ya mtu akae pale Nairobi ahakikishe kazi inafanyika vizuri, yeye anatumia our resources kuenda kufanya nothing. But anyway, nyi mlichagua hawa leaders, mliwaweka hapo into power, just enjoy it. Ni saa zingine huanga naangalia nasema maybe we were supposed to see this and it's a good thing. Nasemanga heri hivyo tuliona venye tulisi, because tulikuwa tumechukia Uhuru sana. The only leader mwenye alikuwa ametuletea hata stima, ametuletea tarmac road huko mashinani, amejaribu kutengeneza the NHIF thing to work. You know, mambo kama hayo. Tulikuwa tumemdharau sana because alikuwa ameitwa traitor, akaitwa mtu mbaya, na sisi tukaamua kwenda na hiyo ngoma tukasema hey, wamesema ni mbaya, hey, hawambakishi, hata sisi hatutambakisha. We followed the masses. Tukajikuta wapi? Sahii kila mtu analia uchumi ni mbaya, sijui kila kitu ni mbaya. You guy, my guy, ni kubaya. This is not the moment ambayo tunafaa. William Ruto. Yaani alikuwa amesema ati Uhuru hakuna kitu anafanya. Hadi siku moja alikuwa amesimama kwa gari akasema, nakwambia hivi Uhuru Kenyatta wewe, usiguze familia yangu because naangalia, hey, jamani. Few moments later, baada ya jamaa kuingia pale into power, kitu la kwanza ilikuwa kuhangaisha familia ya Kenyatta. Alikuwa anasumbua hadi watoto wake jamani. Hey, when you are talking about character, huyu is a no. My good name is Anthony Njenga. Na hapa ni EMK. Make sure ume like, subscribe na kushare. Tuonane. Bye bye.